بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. خامسا، حكم سب عائشة، حكم يكمتوس عائشة رضي الله عنها أم المؤمنين أو أم المؤمنين. أما من سب أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها بما برأها الله منه، أما من يكمتوسي أم المؤمنين عائشة الله mridhie kwa kile ambacho Allah alichomtakasa nacho, faqad ajma'a ahlul ilmi annahu yakfuru, wamekubaliana pamoja ahlul ilmi kwamba mtu huyo anakufuru. Qala alqadhi Abu Ya'la, man qadhafa Aisha radhiyallahu anha mimma barra'aha Allah minhu kafara bila khilafi, mwenye kumtupia uchafu wa uzinzi Aisha, mwenye kumsingizia Aisha kwa kile ambacho Allah alichomtakasa nacho, mtu huyo atakuwa ni kafiri bila tofauti yoyote baina ahlul ilmi. Waqad haka al-ijma' ala ghairi hadha wahid, na amesimulia aka nakili al-ijma' juu ya jambo hili, akataja ijma' juu ya jambo hili zaidi ya mtu mmoja katika wanavyuoni. Wasarraha ghairu wahidin min al-a'imma li hadha al-hukm, na akaika wazi zaidi ya mtu mmoja katika maimamu juu ya hukumu hii. Farawa an Malik man sabba Aba Bakr julid wa man sabba Aisha qutil, qila lahu lima qala man ramaha faqad khalafa al-Qur'an. Na pamesimuliwa kutoka Imam Malik anasema mwenye kumtusi Aba Bakar anapigwa mijallid na mwenye kumtusi Aisha anauliwa. Akaulizwa kwa nini huyu baba mtu akimtusi anapigwa mijallid na huyu mtoto ambaye ni mke wa mtume akiwa ametusiwa mtu atapigwa mawe mpaka afe. Anasema atauliwa. Anasema maramaha faqad khalafa alquran, yule ambaye atakimsingizia uchafu wa uzinzi Aisha radhiallahu anha ameenda kinyume na Qur'an. Qala Ibn Sha'ban fi riwayatihi an Malik, lianna Allah ta'ala yaqul, wa kuwa Allah azza wa jalla nasema, ya'idhukum Allah an ta'udu limithlihi abadan in kuntum mu'minin, ana kuwaidhini kwalo Allah kutorejea mfano wake milele ikiwa nyinyi kweli ni waumini. Faman ada limithlihi faqad kafar, yule ambaye atakayerejea mfano wa tamko hilo la kumsingizia uchafu Aisha, huyo atakuwa amekufuru. Wal adillatu ala kufri man rama umma almu'minina sariha wa dhahira dilalati minha, anasema na dalili juu ya ukafiri wa yule mwenye kumsingizia uzinzi Aisha ziko wazi kabisa na dhahiri dilala zenye maana ya uwazi. Minha, miongoni mwazo, awalan mastadalla bihi al-Imam Malik anna fi hadha takdhiban lilquran alladhi shahida bibara'atiha wa takdhib ma jaa bihi alquran kufrun. Dalili ya mwanzo ni ile aliyotegemea al-Imam Malik ya kwamba anna fi hadha, kwamba katika jambo hili takdhiban lilquran, kuna kuikadhibisha Quran alladhi shahida bibara'ati, ambayo Qur'an imesimama kutoa ushahidi juu ya usafi wake Aisha na kutakasika kwake na uchafu wa zinaa, wa takdhibu ma jaa bihi alquran. Kadhalika mtu akifanya hili anakadhibisha kile kilichokuja ndani ya Qur'ani, na hukumu ya jambo hilo ni kufru, ni ukafiri. Anasema Ibn Kathir rahimahullah, وقد أجمع العلماء رحمهم الله قاطبة على أن من سبها بعد هذا ورماها بعد ما رماها به بعد هذا الذي ذكر في هذه الآية فإنه كافر. Anasema wamekubaliana maulama Allah warehemu wote kwa ujumla kwamba yoyote atakayemtusi Aisha baada hadha, baada aya hii, waramaha bima ramaha bihi baada hadha alladhi dhukira fi hadhihi alaya, na akamtuhumu kwa kile atachomtuhumu nacho baada ya hii aya, baada ya kutajwa, baada ya utajwa kilichotajwa katika aya hii, na akamtuhumu Aisha kwa kile atachomtuhumu nacho mtu huyu ambacho kilichotajwa katika aya hii, fa innahu kafir, mtu huyo ni kafir, li'annahu mu'anidun lilquran, Kwa sababu ni mwenye kukinzana na mwenye kufanya inadi kwenye Qur'an. وقال ابن حزم تعليق على قول الإمام مالك السابق قول مالك ها هنا صحيح. Ibn Hazm anasema kauli Imam Malik hapa ni sahih, wa hiya riddatun tamma wa takdhibun lillahi ta'ala fi qat'ihi bi bara'atiha. Nako ni mtu kurtadi kiutimilifu, atakayesema maneno haya kumtuhumu Aisha ni mzinzi, huyo atakuwa mirtadi kiukamilifu na atakuwa amekadhibisha amemkadhibisha Allah na mtume wake kwa kule Allah kukata kwa mkato juu ya utakasifu wa Aisha na kuwa mbali na uchafu wa zinaa. Hii ni dalili ya mwanzo. Thaniyan, dalili ya pili, anna fihi idhaan wa tanqisan li rasulillah, ndani yake kuna jambo la kumuudhi na kumdogesha Mtume sallallahu alayhi wasallam min wujuhi, kwa sura nyingi. Dalla alaiha alquran alkarim, ambayo hali hiyo imejulishwa na Qur'ani tukufu. Famin dhalika anna Ibn Abbas radhiyallahu anha farraqa baina qawlihi ta'ala, Abdullah ibn Abbas ametofautisha baina kauli yake Allah aliposema walladhina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, wale wenye kuwasingizia wanawake waliojihifadhi kisha wasilete watu wanne kama ni mashahidi. Wa baina qawlihi, na baina kauli yake innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minat, hakika wale ambao wenye kuwasingizia uchafu wa zinaa wanawake waliojihifadhi walioghafilika ambao ni waumini. Faqala inda tafsiri al-ayati athaniya, akasema katika tafsiri ya aya pili, hadhihi fi sha'ni Aisha wa azwaji an-nabi, hii ipo katika jambo la Aisha na wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam khassa, wa hiya mubhama laysa fiha tauba, nayo ni aya ambayo ni mubham, ambayo hakuna ndani yake toba, yani haikutaja habari ya toba. Wa man qadhafa imra'atan mu'minan, ama yule ambaye atakayemzulia uchafu wa zinaa mwanamke ambaye ni mu'min, faqad ja'ala Allahu lahu taubatan ila akhir kalamihi, Allah amempa mtu huyu fursa ya kutubia mpaka mwisho wa maneno yake. Qala, anasema fahamma rajulun an yaquma fayaqbalu ra'sahu min husni ma fassara, akaazimia mtu mmoja kusimama fayaqbalu ra'sahu au fayuqabbilu ra'sahu, ili akibusu kichwa chake kutokana na uzuri wa vile alivyofasiri. Kwa maana aya hii iliyohusu wakeze Mtume, aya haikutaja habari ya toba, lakini aya ile inayohusu waumini wa kike imeelezea namna ya kufanya toba. Faqad bayyana Ibn Abbas anna hadhihi al-aya inma nazalat fi man qadhafa Aisha wa ummahati al-mu'minina radiyallahu anhunna. Amebainisha Ibn Abbas kwamba aya hii si vinginevyo imeteremka kwa wale ambao wenye kuwatusi na wenye kumsingizia vibaya Aisha uchafu wa zinaa na wakeze Mtume ambao ni mama waumini, Allah waridhie, lima fi qadhfihinna min at-ta'ni ala rasulillah, kwa kile kilichopo katika kuwatusi wao juu ya kumtusi Mtume wa Allah, kuwasingizia wao uchafu wa zinaa ni kumtusi Mtume, wa aibuhu, na kumtia aibu. Fa in qadhafa almar'a adha li zawjiha, fa inna qadhfa almar'ati adha li zawjiha, kwa sababu kumusingizia uchafu wa zinaa mwanamke yoyote ni kumuudhi mumewe, kama huwa adha libniha, kama vile kumuudhi mtoto wake. Li'annahu nisbatun lahu ila ad-diyatha wa idhhar fasadi firashihi, kwa sababu ni kumnasibishia huyo mwanamume kwamba na youth ni mzembe katika usimamizi wa mkewe na kudhihirisha ule ubaya wa kitanda chake kwamba tayari kisha simamiwa na mwingine kwenye hicho kitanda. Wa inna zina amra'atahu yu'dhihi aidan 'aziman, anasema wa in zana imra'atahu au wa inna zina imra'atihi yu'dhihi adhan 'aziman, na kwa kuwa kule kuzini mke wake ni jambo lenye kumuudhi maudhi yaliyokuwa makubwa. Walaalla ma yulhaqu ba'dhu an-nas min al-'ar wal-khizi biqadhfi ahlihi a'zam mimma yalhaquhu law kana huwa al-maqdhuf, anasema na huenda yale yanayowapata baadhi ya watu katika jambo la kupata aibu na kupata fedhehi kwa kule kusingiziwa mke wake uchafu huo wa zinaa inakuwa ni kubwa zaidi aibu na fedheha hiyo kuliko ile ambayo inamkumba yeye angekuwa ni mwenye kusingiziwa huo uchafu. Kwa hiyo sio kwamba wao wanawatusi wakeze Mtume peke yake, bali wao wanamtusi Mtume sallallahu alayhi wasallam Wakadhalika faidhau rasulillahi sallam kufrun bil ijma'i. Basi namna kama hiyo tunaelewa kwamba kumuudhi mtume sallallahu alayhi wasallam ni jambo la ukafiri, tena kwa makubaliano ya wanavyuoni wote. Na hii ni nukta muhimu ya kuweza kuifahamu Muislam na ya kuiona inshallah katika darasa itakayokuja. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan.